Ndipo nilikuja kuonyeshwa kwamba angalia, hili pepo limesukumwa kwa ulimwengu. Ndipo nilikuja kuona hilo pepo ambalo Roho wa Mungu alinionyesha kwa siku ya leo kwamba limesukumwa ulimwenguni. Ndipo nilijiswali, mbona sasa naonekana kama vile ni mwanadamu? Sasa Roho ananiambia kwamba sio mwanadamu, ni pepo ambaye amevaa mwili wa mtu wa mwanadamu. Ndio maana usiwazie kwamba shetani atakuja na mapembe, anakuja anapitia watu, wajumbe wake. Ndipo niliona hilo pepo lilikuwa limevaa mwili wa Muhindi. Nikaona Muhindi, hawa wenzetu Wahindi. Sasa Roho ananiambia kwamba hilo ni pepo chafu sana ambalo limetupwa kwa ulimwengu, nalo limetokea kwa nchi ya India. Ndiyo maana limerepresent huyo Muhindi, limevaa mwili wa Muhindi. Hili ni pepo ambalo linaitwa Krishna. Hilo pepo ni pepo chafu sana. Ndipo nilipoliona hilo pepo likiwa limevaa huo mwili wa Muhindi. Sio Muhindi huu tunakula, hawa Wahindi, kabila za Wahindi. Basi nikaona alikuwa kwenye gari ule Muhindi. Alipokuwa kwenye gari barabarani, nikaonyeshwa mara moja akafanyisha mtu wa kawaida, akamfanyisha ajali ya gari. Roho akaniambia, angalia hilo pepo Krishna linakuja kufanya hilo pepo la Wahindi linakuja kuleta ajali kwa ulimwengu. Tukemee na kuomba sana, maana ajali zitakuwa nyingi kwa ulimwengu. Nazo hizo ajali zitasababishwa na hili pepo la Wahindi. Bwana Yesu atusaidie. Alafu nikaona huyo Muhindi alikuwa kwenye gari akiwa ameonyeshwa, ame represent sasa ile pepo. Ndipo nilikuja kuona mtu alikuwa barabarani akitembeza gari vizuri tu. Nikaonyeshwa namna alipita naenda kujigonga kwa lile gari, puu! Akafanya ajali, gari likawaka moto. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunawindwa na shetani usiku na mchana. Ndio maana Biblia inasema kwamba tuombe bila kukoma, maana tunawindwa usiku na mchana. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo lile gari lilipofanya ajali, shetani alitaka kunywa damu. Gari lile likafanya ajali, mtu aliyekuwa ndani sikuona namna alivyotoka. Ndipo nilikuja kuchungulia lile gari ambalo alikuwemo huyo Muhindi, sikumuona, lakini niliona gari liko pale, ila yule Muhindi aliyekuwa ndani akatoweka. Ndipo nikaambiwa hilo ni pepo la kutoka Ende au India, linakuja na nguvu kufanya maajali mabarabarani. Kumbe unapofanya usafiri, hakikisha unaomba na kukemea pepo hilo la Kihindi ambalo linakuja kwa ulimwengu kufanya ajali, ili kwamba miungu yao ipate damu za kunywa. Baba, katika jina la Yesu, ninavunja hizi nguvu za giza, ninaharibu hizi ngome za kuzimu ambazo zimekuja kwa ulimwengu na kufunga watu wako. Hizi alama za kishetani, hizi alama za kipepo ambazo watu wako wanatembea nazo maishani mwao, ninavunja na kuharibu, ninachoma na kuteketeza, ninaangusha na kuangamiza kila vipingamizi vyote vya mwovu vinavyofunga watu wako huku ulimwenguni. Ninavivunja kwa uweza wa jina la Yesu, ninaviteketeza Na kuviangamiza kwa jina la Yesu. Neno lako linasema ya kwamba Bwana Yesu ulisema ya kwamba umetupatia mamlaka na nguvu ya kuweza kuangamiza nguvu za giza, za kuweza kuangamiza nguvu zote na ngome zote za mwovu ibilisi shetani na kuziangusha. Tutalishwa vitu vya kufisha wala havitatudhuru kamwe. Tutanyoshea watu wagonjwa mikono na watapata afya. Tutaharibu na kuneutralize kila ngome zote, kila mbinu zote za ibilisi adui yetu, nazo zitakwenda kuangamia. Shetani hauna nguvu kwa watu wa Mungu. Shetani hauna mamlaka kwa watoto wa Mungu. Maana Bwana Yesu alipasua barua zote za deni pale msalabani Goligota. Bwana Yesu aliposhuka kuzimu, alikupatisha kiwewe wewe shetani. Ngurumo zote za giza zinazonguruma kwa ulimwengu ninaziangamiza na kuziangusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliyeshinda kifo na mauti, akanyang'anya ufunguo, akamnyang'anya ibilisi shetani ufunguo, akatuweka huru. Natangaza uhuru wa damu ya Yesu, natangaza uhuru wa Kalivari, natangaza uhuru wa msalabani kwa watu waliofungwa na kunaswa na giza la shetani, waliokuwa wote na alama za kishetani. Navunja hizo alama za kipepo, navunja hizo alama za kishirikina, navunja hizo cheni za giza zinazofunga watu wako Mungu kwa ulimwengu huu. Baba, ninakusihi na kukuomba, tembelea watu wako kaskazini, magharibi, mashariki na kusini. Waguse watu wako, wafungue pingu zilizowafunga za giza, pepo hizo zilizofunga watu wako, mikufu hiyo ambayo imefungiwa watu wako kwa nafasi zozote, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye shingo, kwenye vichwa, kwenye vifua, kwenye miguu, kwenye tumbo, kwenye viuno, mahala popote, mapajani. Yesu, ninavunja hizo nguvu za giza. Kamera za kishetani zivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Pepo za angani, wakuu wa anga, wafalme wa anga wavunjike, wapigwe kwa moto wa Yesu, wapigwe, wapigwe, wapigwe kwa upanga wako wenye kunolewa wa umeme. Jehova Mungu wa makamo, na kuita Baba, uje utufungue, ufungue watu wako, kila vikamba vilivyofunga watu wako huku duniani uwafungue navyo kwa jina la Yesu, wawe huru, na watangazia mateka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliofungwa kwa pepo za uzinzi, kwa pepo za uasherati, kwa pepo za uvutaji wa bangi na sigara, kwa pepo za ulevi, kwa pepo za uongo, kwa pepo za usutwa, kwa pepo za kila namna, uvivu wa kwenda kanisani, kila pepo zilizofunga watu wako, asilia za kwao, kwa jina la Yesu, mikundi na mizuka na mizimu na iangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninatumia mamlaka uliyotupatia kwamba tutakwenda neutralize na kusakaje nguvu zote za giza na mipango yote ya giza. Baba, ninaangamiza kila pepo za misituni, makaburini, baharini, kwenye makaburi, kwenye milima na mabonde, katika jina la Yesu ziangamie. Pepo za baharini kwa jina la Yesu, masirene hao waanguke na kuangamia kwa jina la Yesu Kristo. Vinavyofunga watu wako ni vingi huku duniani. Bwana, nawaombea kufunguliwa watu wako, wauone mkono wako ukiwagusa na kuwafungua pingu na macheni na minyororo za shetani zinazofunga watu wako. Bwana Yesu, mkono wako unyoshe na kuwafungua waliofungwa kwa kamba za shetani. Kazi zote za ibilisi naziangamiza katika jina la Yesu. Na alika moto wa Yesu ufike kwenye makambi za kigiza, uangamize na kuharibu kambi za giza. Waliofungwa katika prizo za kishetani wote na watangazia uhuru, wafunguliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo pepo Krishna lishindwe na kuangamia. Hilo pepo la Kihindi lishindwe, pepo la ajali na liangusha na kuliangamiza kwa jina la Yesu. Moto wako Yesu ushuke, moto wako Yesu uvunje kazi za shetani, uvunje kamba za shetani, uangamize na kuneutralize nguvu za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangazia mateka kuwa huru kupitia damu ya Yesu. Walioibwa fahamu na fikra na fahamu zao na nafsi zao na ame zao, Baba warudishie kwa jina la Yesu. Walioibwa afya zao, walioibwa bahati na baraka zao, walioibwa nyota zao, kwa jina la Yesu zirudishwe. Naomba marejesho mwakani humu kwa watu wako Yesu Kristo. Yesu, ninakushukuru, ninakuamini kwamba wewe uko kazini na unatenda yaliyo makuu kuzidi Maombi yetu na kuzidi Bwana yale tunayoyawaza. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa kuokoa walio wengi na kuwafungua na kuwaweka huru kama ndege bustanini. Mwana kituweka huru, nasi tutakuwa huru kama ndege bustanini. Bwana Yesu, waweke watu wako huru, waweke huru kupitia damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mauti ya ghafla yashindwe katika jina la Yesu. Pepo za maajali, maaccident ya kila namna yote yashindwe kwa jina la Yesu. Pepo za miungu ya Kihindi yote yashindwe na kuangamizwa kwa jina la Yesu. Yesu mwenye ufunguo, Baba funga, tufungie milango ambapo wajumbe wa giza wanapopita kwa kutujaribu na kuja Bwana kutupatia machallenge na maudhi. Baba, ninakusina kuomba tusaidie, tufunike, tuproteje pande zote nne za ulimwengu. Asante Yesu, tunaomba tukiamini kwamba tunakuwa covered kwa damu ya Yesu, tunakuwa protege kwa damu ya Yesu, tunakuwa washindi kupitia damu ya Yesu. Tunaomba Baba kulindwa nawe, utufiche kwenye mabawa yako Yesu, utufiche kwenye mwamba wako uliopasuka. Ndani yako tunaomba Baba kufichwa humo, ili wajumbe wa giza wasituone, ili mwovu mshtaka ibilisi asitupate wala kutuona. Darubini zote za kishetani zote zivunjike, mawasiliano ya kipepo, masimu za kishetani zote ziangamizwe kwa jina la Yesu. Asante Mungu, maana unakuwa wokovu kwa watu wako, utuokoe kila itwayo leo. Ninakushukuru Bwana, maana ninaamini Roho Mtakatifu anakwenda kutuombea kwa kuugua na kutunyang'anyia vilivyo vyetu vilivyoibwa na kuturudishia katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru na kujua umetenda katika jina la Yesu mtukufu aliye hai. Amen.